Kamati kuu mteule hajaanza bado kufanya kazi yake, au tayari ishaanza kufanyika kazi?
Kazi imeshaanza na leo kutakuwa na kikao.
Kazi ishaanza.
Hivi kama jana nilikuwa naangalia, hakuna manake, kwa mfano kama pale Mheshimiwa Tundu Lissu alivyoshinda, Asha tayari ni mwenyekiti.
Ndio.
Hakuna manake huko hakuna mambo ya uapisho huko, sio nini.
Kuna uapisho?
Hapana.
Hamna uapisho.
Wajumbe wameshatuapisha.
Ukishashinda tu umekuwa.
Tukirejea nyuma wakati tunakwenda break kidogo, kulikuwa kuna maelezo ambayo yalikuwa yanaendelea.
Ndio.
Nikasema naomba tuishie pale ambapo ulizungumza kuhusiana na wazo la Msigwa.
Yeah. Na Msigwa ameinsist, nafikiri alikuwa anataka kujenga royalty pia kwa mwenyekiti. Kwa sababu kuna wakati kwa kweli mahusiano yao hayakuwa mazuri sana na ikaja ikatu involve wote. Kwa kaambia Msigwa alimwambia mwenyekiti basi kuendozi uwe rais kwenye kamati kuu inayokuja. Na kwenye kamati kuu iliyofuata Msigwa aliongelea hiyo issue. Jamaa lazima tutoke na jina la mgombea urais sasa. Nafikiri alikuwa anafanya hivyo kwa mambo mawili.
Ndio.
Moja, kumuonesha mwenyekiti sina bifu na ndoto yako. Lakini mbili, kubai royalty tena. Akarudia Mtwara kwenye retreat ya kamati kuu tulikuwa Mtwara.
Ndio.
Msigwa akasema tusimalize hii kamati kuu bila kuendozi jina la rais. Wakati huo Lissu akatangaza anagombania umakamu mwenyekiti.
Ndio.
Kwa hiyo kaka kuna stabilization inataka kutokea. Lakini mimi bado niko very much concerned na kilichokuwa kinaendelea Nyasa. Na movement za Nyasa zikaendelea. Ndio kwambia unaona vitu vinaendelea, unaona Msigwa anaandika kwenye anaandika ujumbe, ananipelekea ujumbe, anasema nimemwandikia mwenyekiti, nimemwandikia. Sasa alikuwa anaandika nimemwandikia kaka yako hii, saidie kuongea naye bana, na naona kama anashughulikiwa, watu wananifanyia hivi. Sasa baada ya pale nafikiri tulivyotoka kule kwa mwenyekiti, tulirudi, mimi nilibaki Arusha, wengine wakaenda makwao. Ndio ile attempt ya mwenyekiti kumtafuta Bobu. Unasema mambo kwamba Bobu akamuuliza kama why, kwani usichukue fomu ya kugombania mwenyekiti kanda ya Serengeti.
Kanda ya Serengeti.
Sasa swali rahisi lilikuwa ni moja. Bobu is a very good guy, ni lawyer, ni activist mzuri wa binadamu, lakini kisiasa kati ya Bobu na Heche, you could expect Heche. Sasa Heche akanipigia simu, nimelalamika bana, sasa wewe Mangi, nenda Mangi, wewe Mangi tumekaa kwenye kikao tayari, tumie neno hili, wewe una mission na kaka yako. Unatuenjoy. Sasa alivyosema una mission, nikamwambia nini? Akaniambia mwenyekiti wana ni kama bado anafanya move fulani hivi. Nikamwambia mimi basi ngoja nitaongea naye. Nikampigia simu kwa Dar es Salaam, akasema kweli nilimpigia. Na nikamwambia lakini nafikiri baada ya kumaliza vile vikao ungeacha hizi process ziwe nature. Yaani usionekane una influence jambo. Sasa Heche ana feelings kwamba unataka kumexit, lakini nimemwambia kutafute. Sasa mimi pia nikaanza sasa kuona kurudi nyuma. Nikaona na nikaanza kuona baadhi ya vitu tu kwangu sivielewi, kwa circumstantial nakwambia sivielewi, na mimi ni mwanasiasa wa muda mrefu. Na nikaona hapa sasa swali la msingi kwa najiuliza kwa nini Msigwa aende kwenye box la kura na Sugu? Ni demokrasia, lakini kwa tense iliyokuwepo demokrasia yetu lazima tuimanage ili tusilete nini Na hiyo hata mimi ndio nilikuwa najaribu kwa Lissu na mheshimiwa mwenyekiti.
Mpasuko.
Na ndio maana kuna mtu ameuliza swali hapa kwamba kuna neck to neck ushindi, kwamba stability ya chama itakuwaje kuelekea, itakuwaje
Itakuwaje?
Kwenda mbele.
Sasa Heche baadaye aliamua gombani chochote. Na mimi nikamwambia sigombani, nikamwambia Msigwa kabla ya uchaguzi jitoe. Jitoe, nikamwambia jitoe uprotect heshima. Nikamwambia kama unahisi huu uchaguzi utashindwa na unaona kwamba kuna irregularities zitakuwa keroni, mimi ushauri wangu ni kwamba get out of the race, toka nje ya nani. Nikamwambia kwa sababu hata ukishinda, nilimwambia hata ukishinda utafanya kazi na mwenyekiti vizuri kama mjumbe wa kamati kuu. Na mjumbe wa kamati kuu ni mtu prominent ndani ya chama, sababu ndo cabinet ya mwenyekiti. Nikamwambia hata ukishinda Sioni wewe na mwenyekiti mkiwa good team. Na ndicho hicho mimi nilichokiona. Nilisema I think I'm not your good team anymore. Na nahisi unakwenda kwenye resi na utashinda. Sasa
Kuna watu, Mheshimiwa Lema, wanasema sasa, wanasema watu labda kuna ukweli ama kuna uongo, maana siasa zina mambo mengi, kwamba bwana, moja kati ya chanzo cha ugomvi haswa wa aliyekuwa mwenyekiti na Msigwa ni kwa sababu Msigwa ndo alikuwa mtu wa awali kabisa kuanza kuzungumzia mambo ya mwenyekiti kulamba asali kutoka upande wa pili.
ndio.
Kuna ukweli kiasi gani kwenye hili?
Yes, Msigwa alikuwa kama genesis wa hilo neno, ni kweli alianzisha kwenye magroup group yetu ya chama, na alilianzisha kama kipindi hicho tulikuwa tunamtafuta sana mwenyekiti.
Ndo aliyelianzisha.
Yaani kila mtu ampate kwa simu hadi tukaanzisha group la pembeni. Na can you imagine hilo group alianzisha Wenje. Yeye ilikuwa ni wazo la Wenje, tuanzishe group la washauri. Na mimi nilimpigia mwenyekiti kama brother, nikabana yeye tumeanzisha group kula kusema upatikani. Asiku nilimtumia, nilimpigia akapokea, nikamwambia usingepokea simu leo, nilikuwa nataka nikwambie mheshimiwa mwenyekiti umesikia msiba. Nijua hiyo ungepiga, alafu ningekwambia tu hakuna msiba, nataka tuongee. Sasa kwa kuna hiyo complaint kwamba hatuongei progress za nini, mwenyekiti yuko so sober, tujue nini. Sasa Msigwa nafikiri siku moja ndo akaandika, jamani, kama hii asali tulambe wote basi. Sasa ile neno kukawa na mvurugano sana kwenye magrupu. Mimi siko kwenye magrupu ya chama kabisa. Yaani siko kwenye magrupu ya chama. Nafikiri magrupu ya WhatsApp ndio nayo yazidi mawili. Sababu hizo toxic hizo minyukano. Sasa akawa hilo neno lilimkwaza sana mwenyekiti.
Kwa hicho ndo kiini cha vita ya Msigwa na mwenyekiti.
Yaani nafikiri kama kuna kitu kinamuumizaga mwenyekiti ni hizo allegations za kulamba asali.
How much wewe kama Godbless Lema unaamini kwenye mwenyekiti kwamba alilambishwa asali?
Unajua hii lazima niwe sensitive kidogo, kwa sababu ni this is a criminal. Kusema huyu alilamba asali, you have to see it. Lakini kusema ni kwamba kama kuna allegation ambayo imeshawahi kumkwaza mwenyekiti na imemkwaza dearly, ni allegation kwamba alilamba asali. Lakini mimi sijawahi kuona, sijawahi kushuhudia, na wala sina evidence yoyote na confirmation yoyote.
Sasa kwa nini alikuwa anataka kuwatoa?
Kwenye siasa, no, kwenye siasa mnaweza mkadifa mtazamo.
Kuna sema upaguzi Lema.
Mnaweza mkadifa
Kwenye mtazamo kipi hasa kilimkera kiasi hicho? Sitaki kuamini kwamba hii ndio ilikuwa kwa miaka yenu 20 na kitu, 10 na kitu ya kufanya naye kazi. Siamini kama ni mara ya kwanza kutofautiana naye, kwa sababu kwa bahati nzuri ni kwamba timu ambayo imetengenezwa cream ile ya Chadema ni watu wote wana reason. Yaani hao watu wote ukiwataja ni watu wanaofanya reasoning. Kwa kutofautiana kimitazamo hakitakiwi, sitegemei kama ni kitu kipya. Kipi hasa kitawezekana kilimkwaza mpaka akasema kutofautiana huku mpaka ikafika stage ya kwamba nataka Heche nimchomoe, Msigwa nimchomoe, Lema nimchomoe, Lissu nimchomoe?
Sasa nafikiri swala msingi hilo anatakiwa kujibu mwenyekiti.
Lema usitupige kona kona bwana.
Lakini anatakiwa kujibu mwenyekiti kwamba what was the plan behind it?
What do you think? Wewe unafikiri ni nini?
Na kwa sababu
Huwezi kutuambia kwamba una idea kabisa kwamba issue ni nini.
mwanzo nilifikiri pengine angekuwa na labda wasiwasi wa ndoto yake ya urais, lakini tulishai confirm na Lissu alishamwambia kama unataka urais nenda nao.
Ndio.
Hata juzi kwenye kikao fulani walikaa na wazee fulani, Lissu anambia mwenyekiti, acha nikutengenezee chama, wewe gombania urais, ngoja mimi nikutengenezee chama na chama.